Karibu tena kwenye channel yetu pendwa Gaga ze Power. Leo tunaamua tuna share kitu na nyinyi wasikilizaji wangu wapendwa. Kitu ambacho tuna share leo ni kuhusu mahusiano na njia za nguvu za giza au nguvu za kiulimwengu. Unajua sometime unaweza ukampenda mtu alafu yeye akawa anakuchukulia poa, anakudharau au anahisi wewe huwezi kumpata au kitu fulani. Kwa hiyo kwa enzi za mababu zetu huko walikuwa wanajua jinsi gani ya kuweza kumpata msichana ambaye labda unampenda alafu yeye anakudharau au akupendi, au msichana umempenda mkaka alafu yani unamuonesha dalili zote alafu yeye anakuwa hakuelewi. Kwa hiyo leo somo la leo ni kuweza kusaidia ili uweze kumpata mtu yoyote yule ambaye unampenda. Cha msingi ni kujua jina lake tu. Make sure ushajua jina lake alafu utaweza kuyafanya haya. Hapo unapoiona ni karatasi nyeupe. Hiyo karatasi nyeupe ina maandishi ya kiulimwengu, maandishi ya kidunia. Sio maandishi ya jicho la kawaida ukaweza kuona, no, ni maandishi ya kidunia yameandikwa. Japokuwa utaona yamechorwa lakini yameandikwa. Yameandikwa yakishirikisha viumbe wanaoshikilia ulimwengu pande tatu. Sitaki kuelezea hiyo kitu, lakini mwisho wa siku acha nielezee kuhusu ni vipi hizo karatasi zinaweza kufanya kazi ili kuweza kumrudisha mtu ambaye mpenzi wako alipotea, au kumpata mpenzi ambaye umempenda, au kusababisha mahusiano yako yatulie pia. Umeona hiyo karatasi inaweza ikafanya. Sasa hapa kwenye hiyo karatasi kuna dawa tatu ambazo zinahitajika kuchanganywa na hiyo karatasi. Dawa ya kwanza inaitwa baruti mlipu. Dawa nyingine inaitwa mpapatiko, na dawa ya tatu inaitwa mwita. Hizo dawa zote zinapatikana kwenye maduka ya asili. Hizo dawa zinapatikana. Ukishakuwa na hizo dawa tatu na hiyo karatasi yenye hayo maandishi ya kiulimwengu, chukua hizo dawa tatu zenye mchanganyiko, chukua mchanganyiko wa hizo dawa tatu, na maanisha baruti mlipu, utamiminia kwenye hiyo karatasi. Utachukua mpapatiko utamiminia kwenye hiyo karatasi. Utachukua mwita utamiminia kwenye hiyo karatasi. Utapata mkusanyiko wa dawa tatu. Sasa hii hapa mwita yenyewe itamuita huyo mtu ulomtaja. Mpapatiko huyo mtu akiwa kwako atakuwa anapapatika, kupapatika kama kuweweseka juu yako. Baruti mlipu akikuona hii mlipu anapokuona muda wote tu analipuka. Yaani kulipuka namaanisha anashtuka, anapagawa akikuona. Shasoma ndio kazi yake ya hiyo baruti mlipu. Na hii mpapatiko ndo kama hivyo, anakuwa anapapatika. Na hii mwita anakuwa inamuita, yani kama inamuita kwako. Kwa hizi dawa tatu zote utazichukua, utazichanganya kwenye hiyo karatasi yako, utazikunja vizuri, zitakuwa kwenye mkusanyiko mmoja. Baada hapo utachukua kinaniu cha kuudi udi zile, kwa wanawake wanatumia kujifukuzia, kujifushizia hudi. Utachukua kile kidude ambacho kinatumika kwa hudi kuji hiyo. Ukishapata kile kidude kile kidogo, hilo neno limetoka kidogo, sijui kujifanyaje, sawa, sio mbaya. Kwa hiyo ukishachukua hiko kidude utaweka mkaa wako. Ukishaweka mkaa kidogo, then utachukua huo mchanganyiko wa hizo dawa tatu, utachukua ule mkaa. Ukishachukua ule mkaa uliokuwa na moto ndani, kuna maneno utayasema. Utasema nalipua saa ya nyota ya, utamtaja huyo mtu. Kwa mfano labda mimi namlipua nani, labda Yona, mone kama msichana anamtaka mwanaume, utasema namlipua Yona. Usije ukawa wewe mwanaume alafu Unataka kumlipua mwanaume mwenzako, haiwezekani. Iko kitu haifai kabisa. Au wewe msichana unataka umlipue msichana mwenzako, haiwezekani. Kwa hiyo kama ni msichana utamlipua, utamlipua nani? Utamlipua ni mwanaume. Utasema, hakisha jina lake unalijua, utasema nalipua saa ya nyota ya Hadija kwa mfano, nalipua saa ya nyota ya Hadija, anipende kama alivyokuwa analipenda ziwa la mama yake. Sawa, anipende kama alivyokuwa analipenda ziwa la mama yake. Na kama kuna mtu anaweka kizuizi, kama kuna mwanaume anamwekea kizuizi, anazuia Hadija mimi asinipende, basi huyo anaizuia, basi huyo anaizuia ubora wake uungue kama ninavyoiunguza hii karatasi, upendo wake juu yake huo uungue kama ninavyoiunguza hii karatasi. Utaishika ile karatasi, utaiweka kwenye ule moto. Wakati inaungua utasema Hadija anipende, Hadija alipuke, Hadija apapatike, Hadija aniite popote pale anaponiona, ninachomwambia chochote anisikilize na anipende, na awe tayari kwa lolote ile. Baada hapo utachukua yale baada hapo itaungua zile karatasi na zile dawa. Ukishamaliza kuungua karatasi na zile dawa, utachukua yale majivu, utachukua yale majivu, utachukua yale majivu. Umeona? Ukishachukua yale majivu, chukua kitambaa cheupe, chukua yale majivu. Either unaweza kwenda kuyafukia sehemu, au unaweza ukachukua kile kitambaa ukaenda bichi ukakitupa, umeona? Au unaweza kuchukua yale majivu ukayamwaga. Sasa kwa yote haya matatu ukiyafanya, athari yake ni nini? Kwanza ukichukua yale majivu ukaenda kuyatupa bichi, maana yake mahusiano yako wewe na Hadija yatadumu milele. Ili kuwatenganisha nyinyi, lazima mtu akachukue akayafate hayo majivu bichi, ayalete ayafungue. Kwa hiyo nyinyi, kwa huyo unomlenga hapo kama ni Hadija, upendo wake utakuwa ni upendo wa ajabu sana, ni hatari sana. Shasome. Sometimes tunaelekeza ili mfahamu matokeo, usio na kurupuka kurupuka tu ukafanya halafu ukajikuta unamchanganya mtoto wa mtu mpaka mwenyewe sasa wazazi wanajua kabisa wewe umemtia bunduki. Unashauriwa hiyo karatasi uichukue ukaitupe tu sehemu, umeona, ukaitupe tu sehemu, iwe tu upendo tu wa kawaida, akupende, awe naweza hata kukuchepuka naweza kidogo, umeona. Ukitupa kwenye mazingira ya kawaida utampata, atakupenda, lakini naye atakuwa anachepuka kwenda sehemu nyingine, naye anakuja kwako anachepuka kwenda sehemu nyingine. Lakini ukichukua ile karatasi ukaitupa bichi, manake huyo binti ulomfanyia hiyo kitu hatoweza kuchepuka, hatoweza kufanya chochote juu yako. Ukichukua ukifukia chini ya ardhi, huyo binti hatoweza kuchepuka, hatoweza kufanya lolote. Lakini ukiamua kumfungua, unaweza kwenda kwenye hilo sehemu ambayo umefunga hiyo naniu, hiyo jivu lako la hizo karatasi zilizoungua na zile dawa tatu, ukafukua. Ukishafukua manake utakuwa umemtoa, umemwacha huru huyo mpenzi wako. Lakini ukiamua tu kuitupa bichi, kuitupa baharini, hiyo kwa sisi tunashauri, kwa sababu sio kitu kizuri zaidi kukifanya. Unashauriwa usifanye, ila kama unaona sehemu umependa zaidi unaweza ukafanya. Kwa hiyo tunakushauri hata kama unafanya, itupe tu sehemu yoyote ile, kwa utakuwa naye huyo msichana wako, lakini atakuwa atachepuka. Utakuwa umemfunga, lakini atakuwa anachepuka. Sasa atachepuka na wewe utaendelea kuchepuka, maisha yatakuwa yataendelea. Ila kama unataka asichepuke kabisa, chukua karatasi kaitupe baharini, au chukua karatasi ifikie chini yale majivu basi. Kwa hiyo kwa hayo maelezo machache nitakuwa nimemaliza kipindi cha leo. Tumeahidiana kuwa tutaelekezana vitu tofauti tofauti vya kiulimwengu, vitu tofauti tofauti vya kiulimwengu. Kwa hiyo leo tumeweza kuelezea jinsi ya kuweza Kumpata msichana ambaye unamhitaji au kupata mpenzi ambaye unamhitaji. Umeona? Kwa hapo hapo utampata unamhitaji, na pia hii nayo inasaidia pia kumfunga msichana. Umeona? Unamfunga msichana aweze, yani awe anashindwa afikirii mwanamke mwingine, afikirii mwanaume mwingine, mpenzi anakuwa afikirii mwanamke mwingine, afikirii mwanaume mwingine. Umeona? Hii inasaidia pia. Hiyo karatasi haiwezi kupatikana kwa kawaida, yani kwa njia ya kawaida. Lazima hayo maandishi yaandikwe. Kama utakuwa unahitaji tutakupa namba hapo, namba za WhatsApp, utatucheki WhatsApp. Umeona? Ukishatucheki WhatsApp tutakuuzia hii karatasi. Hii karatasi tutakuuzia kwa shilingi 3000 tu. Ni shilingi 3000 tu hiyo karatasi tutakuuzia. Tutaandika sisi tunavyojua, tutakuuzia hiyo karatasi kwa shilingi 3000. Hizo dawa zingine kama baruti, mbapatiko na mwita utaenda kuziulizia kwenye maduka ya dawa za asili. Baada hapo, kama mpenzi wako anasumbua, mfanyie hii kitu. Kama unampenda mtu alafu anakusumbua, mfanyie hii kitu. Kama ukiona mahusiano yako yanasuasua, au riziki naye akikuona anakuchukia, hakupendi ndani ya nyumba, kuna vurugu vurugu, kuna nini, ushatumia dawa nyingi sana afu vitu havieleweki, tumia hii. Kwa hii inasaidia kwenye kutengeneza mahusiano ndani ya ndoa, mahusiano nje ya ndoa. Kama utaona unahitaji kuwa connected na mtu afu naye anakuzingua, unaweza kutumia hiyo dawa. Kama ukiona mpenzi wako ndani anakusumbua, anakuzingua, unaweza kutumia hiyo dawa. Kama ukiona kuna changamoto yoyote ile kwenye ndoa nini, unaweza kutumia hiyo dawa, kwa sababu hii dawa ni nguvu, ina nguvu, japokuwa unaweza ukachukulia kawaida, lakini ina nguvu sana tena sana. Na ukiwa unatumia, tunakushauri usitumie kwa kujaribu, tumia kwa kuelewa kwamba hiki ninachokitumia ni kitu hatari sana. Kwa sababu hiyo michoro hapo unaweza kuona ni michoro tu ya kawaida imechorwa tu na mtu, au ni kitu tu kimeandikwa andikwa, lakini ndani yake kwa wanaofahamu, na hizo dawa nilizozitaja, kwa watu wanaofahamu wanaelewa kuwa mimi naongelea nini na nahitaji nini kutoka kwenu. So kwa kipindi hicho nilichoki present kwenu, nitakuwa nimemaliza kipindi. Kitu cha msingi zaidi ni kuomba mtazamaji wangu, kama utakuwa na shida yoyote, una tatizo lolote la mahusiano, una tatizo lolote lile linalohitaji nguvu, una ndoto unaziota uzielewi, una changamoto, una nini, so unaweza uka-comment hapo chini. Pia tunakuomba usubscribe channel yetu Gaga's Power, we cheki kidogo, usiangalie tu, subscribe ili tuweze kukuletea vitu vingi. Kuna mambo mengi sana tunayafahamu na tunahitaji ya kufikie we Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma. Unajua sasa hivi YouTube wanatusaidia kufanya mawasiliano na watu. Hata ukiwa ndani unaweza kutatua solution za jamii ukiwa ndani. So kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya, kuyasolve, ikiwemo hilo. Tushafanya jini mahaba na dawa zake, tushatoa dua za jini mahaba. Pia kipindi kijacho tunataka tufanye jinsi gani ya kuweza kuishika hela ikae mkononi. Umeona? Tunaandaa kipindi hicho cha kutumia dawa ambazo unahoga, unafanya pia zinasaidia kuhusu pesa. Unakuta mtu ukipata pesa unapata 300,000, lakini ukienda kazini unapata 300,000, lakini ukienda kazini haupati tena hela mpaka ile 300,000 yote iishe, ndio unaanza tena kupata mzunguko wako wa hela. Yaani ukipata hela nyingi, mfano 500,000, 700,000, 800,000, hata 50,000 tu, mzunguko wako wa hela wa kawaida hauwezi kuupata mpaka ile hela yote iishe. Ikishaisha ile hela ndio unaanza sasa ukienda kazini unapata 10,000, elfu ngapi, elfu ngapi, ambayo ni matumizi yako ya kawaida.
Kwa hizo ni nguvu za ulimwengu zipo. Tunafahamu sisi nguvu za ulimwengu ni kitu gani kinasababisha hivyo. Watu wengi sana wanaishi na viumbe ambavyo wanaishi na viumbe ndani ya wafahamu ni viumbe gani. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumefanikiwa kufahamu au kufahamishwa na wazee wetu, tunajaribu kushare na nyinyi ili muweze kufahamu. Tatizo hilo lipo ambalo lipo sasa hivi, mtu unapata pesa, unaenda kukopa milioni 2, lakini huna chochote cha kuja, hufanyi chochote kile, ukipata pesa mara mtoto anaumwa, umepata pesa mara sijui nini, yani vurugu vurugu tu, yani ukipata pesa kuna matatizo kibao. Kwa hiyo kuna njia ambazo zinatumika hata kwa watu wenye pesa matajiri, hizo njia unazitumia. Kwa hiyo tunaomba usubscribe channel yetu ili tukuandalie kwa kipindi cha kuweza kumanage pesa. Hakikisha kwa kipindi kisikukose. Hiyo ni kipindi kikubwa sana nakifanyia promo leo kwa sababu ni kipindi ambacho kimetutoa hapa, kimetupeleka polini huko Mtwara ndani ndani huko kwenda kufuatilia hizo project. Kwa hiyo tumeshafanikiwa kupata hizo dawa na tiba za kuweza kuvuta pesa kwa mtu ambaye mzunguko wako wa pesa mdogo. Utapoisikia sauti hii baada ya hiko kipindi utaweza kupata pesa. Mzunguko wako wa pesa kazini utaongezeka. Hela utakapopata hazitokuja na machangamoto za mara nini sijui nini, hela zitatulia na mambo mengine yataendelea. So nachokuomba mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, uweze kusubscribe channel yangu ili uweze kunisupport niweze kufanya ma project mengi mengi ambayo yatakufundisha kwa namna moja au nyingine. So nimemaliza. Dawa ambayo tumeifanya leo ni dawa ya limbwata, lakini ni limbwata mbaya sana kuliko limbwata zingine zote ambazo zinafahamika. Hii ni limbwata ambayo ni mbaya sana. Don't try at home. Usije ukaifanya tu kwa kukurupuka. Wewe usiifanye hii kwa kukurupuka, usiifanye kwa hisia, ngoja niifanye tu nione, nijaribu kwa mtu fulani. No, ukiamua kufanya hii kitu uifanye kwa mtu ambaye una malengo naye na unahitaji kumuoa na kuishi naye. So nimemaliza kipindi. Mungu awe nasi pamoja. Ni mimi msimuliaji wako, mtangazaji wako Haruna Nyingia. Asante.